Wewe msinisumbue mimi. Shikamoo dada. Shikamoo ndo nini?
We kahaba,
Aliyekwambia nimemaliza majina yote nani?
usinijibu ovyo.
Unapenda kuniona mimi mwenzako nimekaa hapa kama sanamu, wewe utengeneze pesa tu peke yako.
Sina senti tano mwanangu, ningekusaidia kale.
Unafanya nini kama kazi yako anaweza kaifanya Boni?
Usinijibu.
Well, Chemical ni sio msanii wa filamu. Chemical ni ana rap. Chemical ni mwanamuziki. Lakini kukutana naye kwenye Mary Mary ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, and kiukweli alini impress. Alini impress because it was her first time kuigiza and alifanya vizuri, hakunipa shida. Unajua kwa msanii wa filamu ukishakutana na msanii ambaye yuko underground, hajawahi kufanya movie ama hajawahi kufanya filamu, hajawahi kuigiza, unakuwa unaona it's going to be so hard kudeal naye. Lakini it was tofauti kwa Chemical. Kiukweli alikuwa ni mtu ambaye ukimwelekeza anaelekezeka, ukimwambia fanya hivi anafanya. So she was good. She was good.
Naitwa Claudia Lubao almaarufu kama Chemical. Chemical watu wanamjua kwa kazi nyingi sana nilizozifanya za sanaa, za kuimba na vitu kama hivyo. Lakini leo niko hapa kuiongelea movie ya Mary Mary. Mary Mary ni movie ambayo nimeigiza kama mchezaji mkuu nikishirikiana na Wema Sepetu, lakini idea nzima ya Mary Mary imetoka kwenye wimbo wa Mary Mary. Kwa ufupi inazungumzia maisha ya Chemical, zile hustle ambazo Chemical alizipitia kabla hajaanza mziki, ana struggle mpaka anafika sehemu fulani. Tumemchukua Wema Sepetu ambaye amekaa kama dada yake Chemical. Kwa hiyo kuna maisha mengine yalimtokea kwa Chemical, lakini kuna maisha mengine yameongezewa pale kwenye story kama kuidevelop ikawa vizuri zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku ilikuwa najaribu kuonyesha career ya Chemical kwa hiyo naenda kuperform kwa watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilipenda ile scene kwa sababu it was very real. Unajua nilikuwa nafanya kazi yangu sasa na perform, natoka nje watu wanashangilia vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo scene nilipenda. Mary Mary ni movie ambayo hutakiwi kuikosa kwa sababu ina vitu vingi mle ndani. Kwanza ukiangalia character, ukimwangalia Wema Sepetu, Wema Sepetu ni mtu ambaye akiwa ameshiriki ama ameigiza kwenye movie yote utawish kuiona. Tumekuwa tunaona movie nyingi ambazo hazina uhusiano wa muziki na movie. Mary Mary ni movie ambayo inaonyesha maisha halisi ya Mtanzania kwanza, lakini pia inaonyesha uhusiano kati ya muziki na mtu wa movie. Kwa hiyo watu wote wanapenda.
Usisahau.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.